Ujenzi wa bwawa la Itare kaunti ya Nakuru umesimamishwa kutokana na mkandarasi CMC Deravena kudai kuwa amefilisika.
Bwawa hilo lililotarajiwa kumaliza uhaba wa maji katika kaunti tatu lilikuwa linajengwa na mkandarasi kutoka Italia na lilitarajiwa kugharimu serikali shilingi bilioni 40. Bridget Ngana ana maelezo zaidi.
Kwa hivyo tumeweka na tumetenga milioni 100 katika hii ward ya hii mbili iko hapa karibu na hii project ya Itare. Sasa mkisema ni hospitali, mkisema ni institute, mkisema ni shule, mkisema ni nini, sasa hiyo pesa tumetenga kwa sababu yenu.
Ni ahadi aliyotoa Waziri wa Maji Simon Chelugui alipozuru eneo la Ndoinet, kaunti ya Nakuru mwaka jana, ambako ujenzi wa bwawa la Itare ulikuwa ukiendelea. Ilitarajiwa kuwa ujenzi wa bwawa hili ungetatua tatizo la uhaba wa maji katika kaunti za Nakuru, Kericho na Bomet.
We are very happy with the progress so far and the support that we are receiving from both the government, the ministry, Treasury, and even the leadership, because that is a massive project that you need all the support. This is a water supply project, so we are going to treat 100,000 meter cubed per day.
Lakini sasa CMC Deravena, ambaye ni mkandarasi Muitaliano aliyeshinda zabuni ya ujenzi wa bwawa hili lenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 40, amesimamisha shughuli za ujenzi kwa kile anachodai kuwa ni ukosefu wa fedha. Mkandarasi huyo alienda mahakamani Disemba mwaka jana huko Italia kudai kuwa amefilisika. Ujenzi wa bwawa ulipangwa umalizike mwaka wa 2021. Mkurugenzi wa bodi ya huduma ya maji ya Bonde la Ufa, Hosea Wendot, amesema kuwa Wizara ya Maji inafanya majadiliano na mkandarasi kupitia ubalozi wa Italia nchini ili ujenzi uendelee. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nakuru.